Mshuhudie bendera ya kwanza inavyokuja mbele.
Napenda kutangaza kwamba Kilimanjaro Challenge Against HIV and AIDS 2025, safari ya kupanda mlima na kuzunguka mlima imeanza rasmi. Asanteni sana. Niwapongeze sana GGML kwa kuwa na mkakati unaoendana na dira ya taifa ya mwaka 2050. Hongereni sana. Na mkakati wao unajikita kwenye nguzo ya pili ambayo ni uwezo wa watu na maendeleo ya jamii. Kwa sababu watu ambao afya zao ni dhaifu hawawezi kuwa na uwezo, na jamii hiyo haiwezi kufanya maendeleo. Kwa hiyo tunapopambana na UKIMWI na virusi vya UKIMWI, hakika tunatekeleza nguzo ya pili ya dira ya taifa ya mwaka 2050.
Mamia ya taasisi zinazohudumia eneo la virusi vya UKIMWI na UKIMWI yamefikiwa na fedha ambayo kwa hali yake ya kawaida wasingekuwa na uwezo wa kuandika proposal kwenda kwenye taasisi kubwa kupata fedha, na huduma zao zimeonekana. Baadhi ya miradi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambayo imetokana na juhudi hii ni mradi wa kituo cha afya, kituo cha kulelea watoto yatima Geita, ambacho haswa ndio ilikuwa sababu ya juhudi hii kuanza baada ya kuona ongezeko la virusi vya UKIMWI na hasa watoto kuanza kuishia mtaani Geita. Na nakufahamu kwamba kila mwaka tunakuwa na watoto wawili ambao wanaungana na sisi kwenye kupanda.
Kwa sasa ushamili wa UKIMWI Tanzania kwa mujibu wa takwimu za utafiti wa mwaka 2022 ni asilimia 4.4, na kwa upande wa wanawake wao wana ushamili mkubwa kwa maana ya idadi ya watu ambao wanaishi virusi vya UKIMWI nchini, wao ni asilimia 5.6, na kwa upande wa wanaume ni asilimia 3.0.
Kwa GGM, kwa kweli GGM tumeanza nao kwa sasa hivi tuna miaka 7 pamoja na wao, na sana sana tumejaribu sana kupitisha hii elimu ya HIV and AIDS, na inaonekana kabisa tukishirikiana pamoja kama vile serikali inavyofanya mpaka sasa hivi ikishirikiana na Geita Gold Mining, kwa kweli HIV and AIDS kwa kweli hili lazima litaisha kabisa by 2030.